Mwambie tunamtafuta.
Basi sawa, usijali dada.
Karibuni, karibuni sana.
Asante, sisi tumekaribia, ila tumekuja tuna matatizo kidogo. Sovoka TV. Sahau kuangalia movie zetu zote. Na ndugu yangu anaitwa Alex. Sasa hivi amepotea na wiki ya pili, na kila alipowauliza marafiki zake wanasema hawajui.
Kwanza kabisa ndugu yako hajapotea, yuko pale pale kitaani kwenu, ila kuna mama amemfungia na mimi siwezi kumsaidia. Fanyeni haraka sana kwenye msitu wa Jitu.
Sisi pajui.
Mimi napajua, twende nikupeleke.
Mungu awasaidie.
Sovoka TV. Sahau kuangalia movie zetu zote. Wewe ni nani? Na mbona umekuja ghafla ghafla kama hivi?
Mimi ni mdogo wake na Sovoka. Semeni shida yenu.
Shida yetu sio wewe, tunamtaka Sovoka.
Niamkieni.
Tukuamkie.
Kama mtaki, ondokeni.
Haya, shikamoo.
Haya, marahaba, nipigeni mabusu.
Na wewe umezidi bwana, tuoneshe njia.
Sovoka TV. Sahau kuangalia movie zetu zote.
Ufuate.
Kaka, ni yako.
Twendeni tukamsaidia huyo kijana, kwa sababu tumebakisha masaa 7 tu. Twendeni. Najua ndugu yenu amepotea, lakini ndugu yenu amekufa, na uliokufa ni mwili. Kivuli chake kimechukuliwa na kuenda kugeuzwa kuwa mzee kule. Hasa kazi niliyokuja leo kuifanya hapa, kwanza kabisa nitafufua mwili, kisha nitaita iko kivuli chake popote kilipo kije ndani ya mwili.
Mrudishe, tumrudishe, mrudishe.
Okay, namfufua wote wawili, rudini nyuma kabla ijaja inafsi. Anaweza akawa jini akaja kabla ya nafsi kuja, akaja akawazuru wote wawili. Kwa hiyo rudini nyuma, nirudishe inafsi. Hata jini akija kupambana na mimi anikute mimi kama mimi. Rudini.
Sovoka TV. Sahau kuangalia movie.